Sheikh wangu, mimi napenda mpira na napenda burudani, umenielewa? Huwa lazima niangalie mpinzani wangu yuko vipi na kajiandaa vipi katika msimu wa mwaka huu. Na ambacho kikubwa kilichonileta hapa kuja kumwangalia mpinzani wangu. Na ukiwa mwanasoka sio lazima wewe kisa Yanga anacheza uonekane kwenye Yanga tu. Unatakiwa leo Yanga anacheza upo, kesho Azam anacheza upo, kesho kutwa Fire anacheza yupo. Na leo naamini Azam anacheza wapi?
Azam anacheza Chamazi.
Anacheza Chamazi saa 1 eh? Nikitoka na bike naelekea tena Chamazi kwa Azam nikamwangalia Azam.
Umeenjoy football la mnyama leo?
Mimi kinjoy zaidi huwa nikiangalia Yanga ndio nakuwa na enjoy zaidi kutoka ni timu yangu pendwa. Kwa hiyo ikifanya vibaya, ikifanya vizuri ndio huwa ina enjoy zaidi kutoka kwenye timu yangu. Lakini hizi nyingine nakuja tu kama burudani ya soka. Ila soka mnakuja kuja kuenjoy. Kwa mpira wa Simba, Simba na mpira wa kuenjoy.
Kweli Simba hamna mpira wakati wameshinda goli zote hizi leo?
Shehe wangu, bahati kama iliyopata Simba au bahati kama imepata Simba kwa Coast, angekuwa anaipata Yanga kwa Coast au Yanga kwa timu yoyote. Kipindi cha kwanza anaongoza goli 3. Basi mimi naamini kipindi cha pili angekuwa anaongoza hata goli 6. Umenielewa? Ndio maana kuenjoy. Sasa mtu kipindi cha kwanza anaongoza goli 3, unashindwa kunani kukamilika vipi? Kipindi cha pili ongeza tatu zingine ongoza goli 6. Bado Simba nyewe wabovu na hawa nani na hawa nani Coast nyewe ni wabovu vile vile.
Simba kwamba bado wabovu.
Yeah, Simba bado mbovu. Mimi nakwambia ule mziki wa Simba kwa wachezaji wake jinsi wote, maana leo Simba sio watatoa alama wapi?
Kaka.
Wachezaji wote wao wazuri wote umewaweka. Onana tumemuona, Chama tumemuona, Miquissone tumemuona, umenielewa? Fabric Ngoma tumemuona. Nani labda ambaye hajakuwepo, wote tumeona na wote wameperform, umenielewa? Kwa performance ya Simba ambayo tunaifahamu sisi na kukutana na Coast. Coast leo angekula pata goli 7, goli 8. Lakini inaonekana kama Coast kama kwa mchongo fulani waliwaambia Simba bwana, sisi mchongo wetu sisi tunakupenda kipindi cha kwanza, kipindi cha pili sisi tunazuia. Kwa mtakamata kuforce kipindi cha pili mtaongeza, lakini kipindi cha kwanza sisi tunakupeni. Na ndio ambayo kilichofanyika, kipindi cha kwanza wamewapa. Ile goli la kwanza unaona kabisa kipa beki anazuia goli na kiuno, uliona wapi? Ile wamewapa kipindi cha pili, mwambia Simba yako unazuia, na kweli kipindi cha pili mmoja kumezuia amefanikiwa. Kwa hiyo Simba hana plan B. Sasa sijaelewa kama ni kocha au ni wachezaji wenyewe hawana plan B.
Baada ya mchezo wa leo, mbio za ubingwa unazionaje kwa Simba na Yanga?
Siwezi kuzungumzia mbio za ubingwa wakati bado muda mfupi kwanza. Kwanza mechi 3-3. Ila mimi naona kila mmoja bado ana nafasi ya ubingwa. Kila mmoja atajipanga na zaidi atapata ubingwa, atachukua ubingwa. Umenielewa? Lakini kwa wenzetu naona bado timu yao bado ya kawaida sana. Hakuna timu ya kutisha hapa ya kusema timu hii itakuja kusumbua kwenye ligi kuu. Ni kitu ambacho haiwezekani. Mimi
Umemwona Jean Otos Baleke leo?
Baleke ni mchezaji wa kawaida na Baleke ni mchezaji ambaye anakaa ndani ya 18. Hata wewe hata mimi ni mchezaji forward. Ukiwa utoki ndani ya 18, ile mipira ukufa yote kina Chama wote na kuanguka kwako wewe. Umenielewa? Ndani ya 18 sio mchezaji ambaye kuforce weka pale. Ushanielewa?
Sasa ukisema hivyo anakaa ndani ya 18, unaweza kuuliza Konkoni anakaa ndani ya 19.
Ndio maana nakwambia kila bahati, yani mpira ni mchezo wa bahati. Umenielewa? Nafasi anazipata anajua kuzitumia, yani anajua nafasi yake mimi nikae wapi kutokana na nafasi yangu ambayo ninacheza. Ndio nafasi ambayo Baleke atoke ndo golini. Kwa hiyo mipira ukufa yote Baleke anakuwa anaikuta, umenielewa? Lakini Baleke ni bado forward ambaye wa kawaida, hana changamoto yote katika msimu wa ligi kuu huyu.
Bana, shukrani sana.
Asante.